Alifanyiwa operation hiyo kuanzia asubuhi saa 2 mpaka takribani saa 5 usiku. Saa 7 alitoka salama na operation ilifanyika vizuri sana, na madaktari wabobezi walifanikiwa kufanya operation kwa umakini, na Marcus alirudishwa kwenye kitanda cha wagonjwa mahututi. Baada ya muda mfupi Marcus alipoteza maisha kwa kuonyesha blood pressure kushuka, na hivyo akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba sisi kama ndugu na kama wanafamilia tunatoa shukrani ya pekee sana kwa taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ambayo ilichukua nafasi kubwa sana kuokoa maisha ya Marcus, na walifanya eneo lao kwa eneo lao na masehemu yao walifanya. Yaliyobaki ni yale ambayo hayazuiliki, tunaita ni vifo ambavyo hauwezi ukavizuia. Kwa hiyo tuamini tu kwamba Mungu aliruhusu na Marcus amefariki. Shukrani zote tunamwachia Mwenyezi Mungu.